Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na huu ni mwendelezo wa somo letu la ufugaji wa nguruwe kibiashara. Na katika somo lililopita tulizungumzia mifumo sahihi ya kufuga nguruwe kibiashara na tukazielezea zote mifumo inayofaa kufuga kibiashara, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tulivyozungumzia. Kwa hiyo kama ulipitwa, unaweza ukaingia kwenye playlist ya ufugaji wa nguruwe kibiashara then ukatazama kwa mfumo wa mwendelezo kuanzia video ya kwanza hadi video tulipofika kwa sasa. Na katika somo la leo pia nitazungumzia kitu kingine, kwa sababu sio kila mtu tu anafuga lakini ili kwa lengo la kuzalisha. Wengine wanafuga kwa malengo ya muda mfupi, yani anafuga ili achinje. Kwa hiyo nikaona sita kufanya vizuri kama nisipozungumzia mambo muhimu au maandalizi muhimu ambayo anatakiwa kufanya mtu kama huyo au mfugaji ambaye anafuga kwa muda mfupi kwa ajili ya kuchinja. Sasa katika video ya leo ndo nimekuandalia vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvizingatia kama wewe ni mfugaji wa namna hiyo. Nachokusihi tu kama bado hujasubscribe, subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili usipitwe na video zozote zile tunazoziweka katika chaneli yetu hii. Kitu cha kwanza cha kuzingatia pale unapofuga nguruwe kwa namna hiyo, yani unafuga kwa ajili ya kuchinja, kwanza ni vibali. Lazima ufanye juu chini upate vibali vyote vya serikali ambavyo vitakuruhusu wewe kufanya shughuli zako kiuhalali na kwa amani. Kwa mfano, unataka kusafirisha mnyama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inakuhitaji kibali maalum ambacho kitakupa wewe ruhusa ya kusafirisha. Au mfano labda unataka kutengeneza slaughter slab kwa sababu ya kuchinja, lazima kuna vigezo ambavyo unatakiwa kuvipitia na then upewe kibali cha kuanza na shughuli hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza na cha msingi cha kuzingatia ni vibali vyote ambavyo vinatakiwa. Unaweza ukafuatilia katika mamlaka husika na ukajua taratibu nzima za kufuata ili upate vibali mahususi. Lakini kitu kingine ni uhakika wa kupata nguruwe kwa ajili ya kuchinja. Unapoanza biashara ya kuchinja nguruwe au unafuga kwa ajili ya kuchinja, ni muhimu sana kujua sehemu ambayo utapata uhakika wa kupata nguruwe. Sio umeanza afu unafika katikati hujui ni wapi utapata nguruwe. Kwa hiyo fanya juu chini upate uhakika, utajua ni wapi unatoa, ni wapi utapata na ni wapi ambapo utapata nguruwe pale mteja wako anapokuwa anahitaji. Kitu cha tatu ni usafiri wa uhakika. Sina maana kwamba lazima wewe una usafiri uwe na gari au pikipiki, hapana. Lakini hakikisha una mtu ambaye ana usafiri au una mtu ambaye unafanya naye biashara ambaye ni uhakika, wakati wowote ule utamuhitaji na wakati wowote ule atakufanyia kazi. Kwanza hiyo itakuwezesha wewe kupunguza gharama katika kufata, kwa sababu unapokuwa unaanza na mtu kila siku, mtu wa usafiri mpya, kila mtu atakwambia bei zake, lakini unapokuwa na usafiri wa hakika mtajua jinsi ya kunegotiate na jinsi ya kufanya kazi kwa urahisi. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine. Lakini kitu kingine ni banda la kuwaweka nguruwe kwa muda. Kwa mfano tumezungumzia mtu ambaye anafuga kwa ajili ya kuchinja na mtu ameamua kuspecify biashara yake au ameamua kujikita katika kufuga kwa ajili ya kuchinja. Unaponunua nguruwe katika maeneo mbalimbali, utahitaji kuwaweka sehemu kwa ajili ya kuwapa huduma fulani fulani ili waweze kwenda sokoni. Kwa hiyo unatakiwa uwe na banda ambao ni bora pia, lina sifa zote za kuwa banda au banda la muda ambalo litakuwa ni zuri la kuwaweka nguruwe kwa muda. Na hiyo sehemu hiyo ina sehemu hiyo ina chakula, iwe na sehemu nzuri ya kuishi na sehemu ambayo itamfanya nguruwe relax. Lakini kitu kingine ni uhakika wa wataalamu na dawa kwa ajili ya kuwatibu hao nguruwe au kuwapa tiba muhimu. Tumechukulia mfano, tumesema mtu unakuwa unanunua nguruwe labda sehemu ambapo watu wameshindwa kuwatunza, labda nguruwe waliodumaa au nguruwe ambao wako katika hali mbaya kiafya. Baada ya hapo wewe unawatunza kwa muda na unawauza au unawachinja. Sasa hapo ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye ni mjuzi au ni mtaalamu ambao atatoa huduma ambayo itawasaidia moja kwa moja wale nguruwe kukua au kutengeneza afya nzuri kwa haraka. Ili huyo mtaalamu atajua ni jinsi gani ya kuwapa chakula, atajua ni jinsi gani, tiba gani anatakiwa apewe, chanjo gani na mambo mengine. Lakini pia uwe na uhakika wa dawa za uhakika, yani dawa kwa ajili ya kuwapa tiba hao, mfano dawa za minyoo na dawa zingine kwa ajili ya kuwafanya wawe na afya nzuri, hata unapokuwa unawachinja wakapate kuletea faida. Lakini kitu kingine Na cha mwisho ni sehemu ya kuchinjia. Ninapozungumzia hapa, inaweza ikawa ni sehemu wewe ambayo umeitengeneza maalum ambayo ina vifaa, ina mazingira yote mazuri kwa ajili ya kuchinja, au unaweza ukawa na machinjio maalum, lakini cha msingi hapo ni kuwa na uhakika na sehemu ya kuchinjia yenye mazingira masafi na yanayohitajika. Kitaalamu sehemu ya kuchinjia tunaita slaughter slab. Kwa hiyo uwe na slaughter slab ambayo itakufacilitate na itasababisha serikali au mamlaka husika yasikuzuia kufanya shughuli zako kwa sababu haina vigezo. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho cha kuzingatia. Kwa hiyo paka hapo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, ni tumaini langu umejifunza na umefahamu. Na je, unataka kujua ni kipi ambacho tutakizungumzia katika somo letu linalofuata? Unachotakiwa tu wewe ni kubonyeza alama ya kengele pamoja na kusubscribe ili uwe wa kwanza na kupata alerts zote zile ambazo tunakuletea kulingana na somo hili na masomo mengine mazuri. Lakini unaweza ukajiunga katika group letu la WhatsApp ili uweze kuwa unapata videos moja kwa moja. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.
Rubaba TV.